Tukaongea kwa jina la Bwana, na ujumbe huu nilihubiri kule Ghana, na nikasema korona itapita na hakuna hatutapoteza hata mmoja kwa korona, na tukapita salama salama shwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Njaa miaka 7 ikaanguka katika nchi ya Israeli. Maana ilitukia mfalme Bin Hadad akaja akausuru muji na muji ukaanguka njaa, mpaka mavi ya njiwa yakawa ndio chakula, mavi gajia ndio chakula. Haleluya. Matajiri wanakula mapunda na vichwa vya punda, lakini mtu ambaye hawezi ameachiwa mavi ya njiwa. Haleluya. Lakini mama yuko nchi ya Filisti, mahali kwenye chakula, mahali anaendelea kula, kwa sababu amelisikia neno la Bwana, kwa sababu amemsadiki Mungu. Yuko nchi ya Filisti, ameviacha vitu vyake, ameliacha shamba lake, amesafiri nchi ya Filisti kwa neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikwe Yesu. Vyakula vilivyotoka na kusaidia wana wa Israeli vitu vilitoka nchi ya mahadui, nchi ya Shamu. Huko ndio vyakula vilitoka kuja kuwasaidia, maana hao wenyewe walikuwa hawana chakula. Lakini yule mama anayesikia neno la Bwana alikuwa ametulia, anakula chakula, anaendelea akichunguza miaka. Kazi yake ni kuhesabu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Haleluya! Neno nasema katika Yeremia 17:5, amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Neno nasema atakuwa kama fukara nyikani, ataishi nchi ya chumvi, na hataona mema wakati anapokuja, hatayaona. Hataona mema wakati anakuja, hataona mema wakati anakuja, kwa sababu moyo wake umemwacha Bwana. Haleluya! Lakini amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, amfanyaye Bwana kuwa kinga yake. Neno lasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito, ambacho unaoneza majani mizizi yake katika mto. Neno lasema hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Haleluya! Hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, utahangaika mwaka wa mambo mengi, matusitusi. Wewe Mungu atakuficha kwa sababu utakuwa mizizi yako umeieneza katika kijito cha maji. Haleluya! Utahangaika mpendwa, ukiweka tumaini kwa Bwana utahangaika. Biblia inasema hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, utahangaika mwaka wa uchache wa mvua, maana unamsikiza Bwana. Haleluya! Kumbuka Biblia inataja uchache wa mvua huja, uchache wa mvua huja, lakini hutahangaika. Haleluya! Neno lasema hautahangaika. Huyu mama hakuhangaika mwaka wa uchache wa mvua, hakuhangaika mwaka wake wa uchache wa mvua, hautahangaika mwaka wa hari, hautahangaika, maana majani yako yatakuwa mabichi kila wakati, maana uko kando kando ya kijito, na utaacha kuzaa, na utaacha kufanikiwa, na utaacha kuendelea, na utaacha kufanikiwa. Utafanikiwa kwa sababu unamtegemea Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Huyu mama akawa kazi yake kuhesabu tu mwaka wa 5, ni mwaka wa 6 huu, lakini kule watu wanakufa njaa, kule watu wanakula mavi ya njiwa, kule watu wanakula vichwa vya mapunda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Akakaa, ilipopita miaka 7, huyu mama kwa jina la Bwana anaenda akasema, narudi kwangu na nitafika kwa mfalme nikapeleke malalamishi yangu, na nitaenda kwa mfalme nikapeleke hoja zangu.
Akijiandaa kwenda kwa mfalme, mfalme akawa anazungumza na mtumishi wa Mungu Elisha. Anamwambia, hebu niambie yale yote ambayo mtumishi wa Mungu aliyafanya. Haleluya! Bila shaka alikuwa hayuko tena mtumishi wa Mungu. Akasema, niambie
yale matendo ambayo mtumishi wa Mungu aliyafanya alipokuwa mahali hapa. Haleluya! Gehazi akaanza kumhesabia yale matendo mpaka akafika tendo la kumfufua yule mtoto wa yule mama Mshunami. Akifika pale kwa hilo tendo la kufufua, mama amefika kwa mfalme. Haleluya! Haleluya! Mama amefika kwa mfalme ili kusudi amlilie mfalme juu ya haki ya shamba lake, juu ya haki ya nyumba yake.
Haleluya! Haleluya! Mtumishi wa Mungu unayemtegemea Bwana,
utachelewa, utachelewa, utafika right on time kwa sababu unamtegemea Bwana. Utafika right on time, hutachelewa. Mambo yako yatakuwa rahisi. Utafika wakati unaofaa, utafika the material day, utafika the material time, na Bwana atafanya kitu kwa ajili yako. Haleluya! Mtu anayemtegemea Bwana hatachelewa. Mtu anayemtegemea Bwana hatahangaika. Mtu anayemtegemea Bwana hatachelewa. Utafika wakati unaofaa, utafika right on time, hutachelewa kwa ajili ya baraka zako.
Haleluya.